Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Kubwa leo tunaangazia michezo wakilishi wetu kati ya Yanga na Azam. Lakini Yanga anakumbana kabisa, anazungumzia na Zesco kule Zambia katika uwanja wa Mwanawasa. Lakini vile vile Azam ndugu zetu wanakumbana na Triangle, tunazungumzia hii timu inayomilikiwa na kiwanda cha miwa. Sasa ngoja tuanze na Yanga. Njenge, tumeona Yanga hapa waliweza kushikwa shati dakika za jioni kabisa. Kamusoko aliweza kupindua meza kibabe. Unaangalieje kwamba hii mechi inaenda na kule uwanja unaonyesha kwamba Zesco hajawahi kupoteza kabisa katika uwanja. Je, Yanga wanaweza kupindua meza kibabe?
Ni mechi inawezekana kwenye mpira, huwa siku zote lolote kwenye football huwa linawezekana, japokuwa huwa kuna tofautiana tu ugumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye unakutana naye. Kwa Yanga na Zesco sioni kwa namna mechi ya kwanza ilivyokwenda, sioni kama kuna tofauti kubwa sana baina ya timu hizi mbili. Zesco sio kwamba ni timu ambayo ina ubora mkubwa uliopitiliza wa kuwazidi Young Africans, lakini mwisho wa siku waliweza tu kuchanga vizuri karata zao Yanga katika mechi ya kwanza baada ya kupata goli moja. Ukitazama namna timu ilivyokuwa inacheza ilionyesha dhahiri sasa haikuwa tena na concentration ya kuwaza kutafuta goli zaidi ya kuona kwamba tayari tumemaliza kazi, tunahitaji kuendelea kulilinda goli moja lililopo, kitu ambacho kikaja kuwagharimu katika dakika za mwisho. Sasa ninachojaribu kuona katika mechi ya leo, muhimu kuliko vyote kwa Yanga ni wanatakiwa kuwa clinic kwa nafasi yoyote watakayoipata waweze kuitumia kupata goli, vinginevyo mambo yanaweza kuwa magumu, kwa sababu Yanga ukiwatazama walivyo, safu ya ulinzi ya Yanga huwa haina shida yoyote kwa namna wanavyocheza, wawe nyumbani wawe ugenini. Ni timu ambayo ni ngumu sana kuruhusu magoli. Tuliona mechi ambayo walicheza na Township Rollers wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini pia. Ni timu ambayo inakuwa ngumu kuruhusu magoli, lakini pamoja na ugumu wao kuruhusu magoli pia wanapata shida sana kwenye wao kupata magoli.
Tunazungumzia safu ya umaliziaji wa Yanga, bado kuna ubovu.
Yes. Kabisa. Ukiangalia kwa mechi zote za karibuni ambazo Yanga amecheza za kimashindano, hajafunga goli lolote katika ile open play, yani mchezo wa wazi. Magoli yote ya Yanga ni ya mipira ya kutenga, aidha penalty au free kick. Ndio magoli ambayo Yanga wamefunga tangu wameanza msimu huu. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba ni timu ambayo ina tatizo kubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Ukifuatilia mazungumzo ya Mwalimu Mwinyi Zahera na benchi lake la ufundi, wamesema wazi kwamba assignment yao kubwa ambayo wameifanya kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Zesco ni kufanyia kazi mapungufu yaliyopo katika eneo la ushambuliaji. Kwa maana ukiangalia kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Zesco, Yanga walionekana wanamisi mtu ambaye ana uwezo wa kusimama akawasumbua effective mabeki wa kikosi cha Zesco. Ukiangalia wachezaji wawili ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la mwisho, wote wawili walikuwa wanaonekana wakina Siboma na wote walikuwa wanaonekana wanatokea pembeni zaidi, wana ubora mkubwa wakitokea pembeni na fikra zao zote zilikuwa zinawaza zaidi kutokea pembeni. Kwa hiyo muda mwingi eneo la katikati lilikuwa linaonekana linakosa yule mshambuliaji kinara ambaye ataonekana kuwa ni msumbufu kwa walinzi na pengine wakati mwingine hata kutengeneza space za wengine kufunga magoli.
Kitendo cha Yanga kumwacha Kamusoko, kwa hiyo tuseme Yanga anaweza kajutia.
Hawawezi kujutia.
Ukiangalia mechi za hivi
Walishamtumia Kamusoko wakanufaika naye kwa muda wa kutosha tu, lakini kumbuka mpaka Kamusoko anaondoka Yanga, kwanza alikuwa na changamoto ya kupata sana majeraha ya mara kwa mara kama unakumbuka, na ulikuwa ni wakati ambao Kamusoko hakuwa katika kiwango bora mpaka anaondoka Yanga. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uruhusu maisha yaendelee na wala sio jambo la kujuta. Tofauti ni mdogo mdogo tu. Nani asiyemjua Kamusoko ambaye amecheza mechi nyingi tu hapa Tanzania katika ligi yetu? Sioni kama Zesco ina wachezaji labda waliowazidi sana Yanga. Ya unajua mwisho wa siku matokeo ya mpira na ubora wa timu ni vitu viwili tofauti wakati mwingine. Kwa mfano Zesco pamoja na kwamba walitoka sare hapa nyumbani kwa maana walipata matokeo waliyoyahitaji. Nafikiri ni mchezaji mmoja pekee ndiye ambaye niliona inawezekana akawa ametengeneza gap kidogo na wachezaji ambao wanacheza kwenye klabu ya Yanga, lakini waliobaki kwa asilimia kubwa viwango ni vile vile.